Ufalme wako ukasirike katika maisha yetu. Muda huu Bwana, sema nasi katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Shangilia kwa Bwana Yesu. Basi unaweza pia kuketi. Mwambie aliye pembeni yako mlo mwema. Mwambie tena mlo mwema. Mwambie huo ni muda ambao wengine watatoka na wachavu na wengine watatoka wanakonda. Ukilala ama ukisinzia, tutajiuliza hatima maisha yako. Amen. Amen. Shangilia tena kwa Bwana Yesu. Basi acha nikimbie kimbie kwenye mada yetu, kusudi kuu la kanisa. Mwambie aliye pembeni yako kusudi kuu la kanisa, ama kusudi kuu la Yesu kuja duniani. Lazima ifikie kiwango wewe uliokoka, hata kama hujaokoka lakini umekuja hapa, ifikie angalau unakuwa na idea kidogo. Kwa nini Yesu alikuja? Alikuja kufanya nini? Amen. Amen. Nikasema Yesu alikuja kuanzisha ufalme wa Mungu. Uwepo wake ulimwenguni, kuzaliwa kwake, kuishi kwake ilileta zana mpya tofauti na iliyokuwepo. Na ndio maana watu wa kizazi chake wengi hawakumuelewa. Wayahudi hawakumuelewa, Masadukayo hawakumuelewa, waandishi nao pia hawakumuelewa. Kwa sababu gani? Alianzisha kitu kipya. Sema kitu kipya. Naomba msomaji usome kile kitabu cha Marko. Soma Marko sura ya kwanza ule mstari wa 27 anzia hata 26 hapo kwa juujuu, ili tuone kama utapata kitu gani pale, ili tuingie ndani sasa zaidi.
Marko sura ya kwanza kuanzia mstari wa 26. Nitasoma kwa jina la Yesu.
Samani, anzia 21.
Kuanzia mstari wa 21 nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Wakashika njia mpaka Kapernaumu, na mara siku ya Sabato akaingia katika sinagogi,
Siku ya Sabato hiyo ambayo ni siku ya kupumzika katika Israeli, hauruhusiwi kufanya kazi yoyote. Hiyo siku Yesu naye akaingia katika sinagogi.
akafundisha. Wakashangaa mno kwa mafundisho yake,
Alipoanza kufundisha, yaani mafundisho ya Yesu yakagusa mioyo yao, watu wote wakashangaa.
kwa maana alikuwa akiwafundisha kama mtu mwenye amri,
Alikuwa anawafundisha kama mtu mwenye amri, mwenye mamlaka, mwenye uwezo, mwenye nguvu, ambaye hakuogopa makuhani, hakuogopa waliokuwepo, lakini alikuwa anahubiri kwa mamlaka na kwa nguvu.
wala si kama waandishi.
Wala si kama wahubiri waliozoea. Shangilia kwa Bwana Yesu. Yesu alihubiri tofauti na wahubiri waliozoea.
Na mara palikuwepo ndani ya sinagogi lao mtu mwenye pepo mchafu,
Palikuwepo na mtu ambaye alikuwa amepakiwa ndani ya hekalu,
akapaza sauti akisema, tuna nini nawe,
akapaza sauti akasema, tuna nini nawe?
Yesu wa Nazareti?
Yesu akasogea.
Je, umekuja kutuangamiza?
Yesu wa Nazareti, umekuja kutuangamiza ufalme wetu, unakuja kutuondoa kwenye ufalme wetu, unakuja kutuhamisha wewe.
Na kutambua u nani, mtakatifu wa Mungu.
Pepo, sema pepo, likamtambua Yesu kwamba wewe ni mtakatifu.
Lakini makuhani wenyewe, Wayahudi wenyewe hawakumtambua. Mbeleni huko walimuita ni Beelzebub, mkuu wa nini? Wa mapepo. Wakati ambao pepo wenyewe inafanyaje? Inamtambua. Sema rafiki yangu, kama wewe unitambui, mapepo inanitambua vizuri. Wewe ni dharau tu. Unaona mimi sifai, sistahili, lakini mapepo ndio inanijua vizuri. Shangilia kama na wewe mapepo inakutambua. Shangilia kwa Yesu. Wako watu ambaye wanalala kuzimu kwa ajili ya Elisha. Tutamwangushaje Elisha? Juu ya Oliva tutamwangushaje? Sasa pepo hilo likamtambua Yesu. Tunajua wewe ni mtakatifu wa Mungu, unakuja kutuangamiza. Tuendelee mbele.
Yesu akamkemea akisema, funga kinywa
Yesu akakemea akisema, funga mdomo wako wewe pepo mchafu wewe, toka
umtoke. Yule pepo mchafu akamtia kifafa,
hapo hapo chini.
akalia kwa sauti kuu, akamtoka.
Wow, akaondolewa.
Wakashangaa wote, hata wakaulizana
Watu wote ha jamani, inakuwaje kwaje jamani, sio wakisema nini hiki?
wakisema, nini hii?
Tunaona ni kitu gani hiki?
Ni elimu mpya,
Rudia tena kwamba hiki ni kitu.
ni elimu mpya.
Wewe shangilia kwa Bwana Yesu, shangilia kwa Bwana Yesu. Wakasema tunaona kitu gani hiki? Hatujawahi kufanyaje? Hiki ni kitu
Maana kwa uweza awaamuru hata pepo wachafu,
Kwa uweza hata pepo wachafu wanaondoka
nao wamtii.
na wanamtii.
Habari zake zikaenea mara
Sifa za Yesu zikatawanyika kila kona,
kote kote katika nchi zote za kando ya Galilaya.
kila pande, kila pande. Sifa za huyu bingwa wa kutoa pepo, bingwa wa kuhamisha falme, bingwa wa kuangamiza falme, bingwa wa kuondoa mapepo, ambaye leo na mhubiri, ambaye kama una pepo muda si mrefu atapiga kelele, kwa sababu bingwa anahubiriwa na bingwa anatangazwa. Wakasema hiki ni kitu kipya, zana mpya. Yesu akaanza kwanza na zana mpya. Ambayo ni zana ya ufalme wa Mungu, ni zana ya utawala wa Mungu. Acha nikupe maneno mawili matatu ili upate kunielewa kwamba watu wengi wa zana ya Yesu hawakuelewa, hata mitume hawakuelewa, hata wachungaji wengi, yawezekana hata Apostle Elisha muda uliopita alikuwa hata yeye haelewi. Sema Yesu alileta ufalme. Alileta nini? Mara ya kwanza Yesu anasimama mbele ya kusanyiko ya watu, neno lake la kwanza la kutamu alisema tubuni, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Haya maneno anayatamka mbele ya taifa teule. Hakuwa kwa watu wa mataifa, alikuwa mbele ya Wayahudi wanaoshika Sabato, waliokuwa na Torati, waliokuwa na tembea na sheria ya Mungu, ila anawaambia tubuni, kwa kumaanisha kwamba hata wao walibaki na dini ya Kiyahudi, hawakuwa tena walibaki na dini ya Kiyahudi, lakini hawakuwa tena na Mungu. Kama vile leo watu wengi anaweza kuingia kanisani na yeye akachukua hii. Wangapi ambaye wana Biblia hata kwenye simu, inua juu tuone. Anaweza na yeye akabeba Biblia akaingia kanisani akatoa sadaka, anaweza hata kuhubiri, lakini hana Mungu.
Ana dini tu. Ana nini? Ana dini tu. Dini imejaa ndani. Unajua mtu wa dini ni mtu ambaye kila kitu kinachoendelea kwenye maisha lazima achunguze maandiko. Yameandikwa wapi? Yameandikwa wapi? Yameandikwa wapi? Yeye anataka athibitishe na nini? Mungu wake ni nani? Ana maandiko lakini ana aliyetoa haya maandiko. Sema ufalme wa Mungu. Sema ufalme wa Mungu. Sema ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu sio haya. Ufalme wa Mungu ni nguvu, ni uweza. Oh, nakwambia ni nguvu inayohamisha nguvu nyingine, na ikihamisha inatawala. Ni nguvu inayovamia mahala ambapo nguvu nyingine ilikuwa inatawala. Yesu alipokuja wakaona pepo zinapiga kelele kila kona. Yesu alipita. Kama ukisoma kwenye ile Mathayo 4 kuanzia mstari wa 23, Mathayo 4 kuanzia mstari wa 23, watakwambia Yesu alipita vijiji na miji akiponya, akitoa pepo, na huku akihubiria watu habari za ufalme wa Mungu. Sasa kwa nini nakwambia kwamba Wayahudi hawakuelewa? Wayahudi wao walifikiria Mesia akija ama huo ufalme ukija utawaondoa chini ya utawala wa Warumi, sababu walikuwa watumwa wa nani? Wa Warumi. Walifikiria Mesia akija, yule mfalme wao akija atawatoa kwenye utawala wa Warumi. Sasa wakamwangalia Yesu, Yesu hawatoki kwenye ufalme wa nani? Wa Warumi. Sema huyu si huyu. Hata wanafunzi wa Yesu baada ya Yesu kufa, mahubiri yao yalikuwa yanalenga kuandaa watu kuingia kwenye ufalme. Ndio maana watu waliuza mashamba yao, wakaacha kazi, wakaacha kanisani, wakaanza kuomba kanisani, wakasubiria wiki ya kwanza, huo ufalme wenyewe hauji. Mwezi wa pili ufalme hauji. Mwezi wa sita ufalme wenyewe hawauoni. Ili uelewe kwamba hata wao wenyewe hawakuelewa ufalme ni kitu gani. Mwaka wa kwanza ufalme wenyewe hawauoni. Pesa waliopata mafao ya mwisho nayo ikaisha. Ufalme wenyewe hawauoni. Umaskini ukaingia. Ndio maana kanisa watu waliokuwa ni maskini kabaki pale kusubiri kwenda wapi? Mbinguni, kuingia kwenye ufalme wa nini? Wa mbinguni. Kumbe wewe haujui kwamba Yesu tu mwenyewe alivyokuja. Sijui kama utanielewa. Nani ambaye ameshakawahi kuona matangazo yoyote kwenye TV? Kwenye TV matangazo yoyote ile, mtu anatangaza sijui kitu gani chochote kile. Tuanze na wewe, unaisha matangazo ya nini? Simama, simama, msogeze mic. Unaishawahi kuona matangazo ya nini?
ITV.
Yoyote.
Hata mtu anapotangaza biashara yake
Anatangaza nini?
matangazo
Biashara. Akiwa anatangaza biashara, hiyo biashara atakuwa nayo ama hatakuwa nayo?
anakuwa nayo, anawatambulisha watu ili watu waweze kufika sehemu ambako biashara ipo.
Basi kaa tu. Mimi hata asubuhi nilikuwa naona matangazo ya fulani ya Pampers ya watoto. Siwezi tu kuitaja nini jina yake hapa. Ila niliiona kwenye TV pale. Kama Pampers hii. Akitangaza kitu, maana yake anacho tayari. Huwezi kutangazia watu kitu ambacho oh jamani, kuna Pampers Hapa hiki hapa zamani, hata kama ni dawa ya meno ninayotawatangazia ni hii hapa, hata kama ni makeup ya usiku ni hii hapa. Amen. Amen. Sio tu ufike pale utangaze, unajua jamani, kuna makeup ya usiku. Makeup ya usiku. Wewe utapoteza hela yako na muda wako, sababu hakuna atakayenunua hivi biashara yako, sababu haoni, lazima aone. Sasa Yesu na yeye aliambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonituma mimi, na mimi pia nawatuma.
Oh yes.
Baada ya kwa kazi nawatuma, mkautangaze, mkautangaze. Waliutangazaje wewe sasa? Mwambie mtu wako, waliutangazaje? Sema moja, kwa kutoa pepo. Mbili, kwa kuponya wagonjwa. Tatu, kwa kufufua wafu, na mengine ambayo mwenyewe unayajua sasa. Ndio maana kila sehemu ambayo wao walipita, kazi yao makata baharini, subiana, yaani wao walikuwa wanamtoa sehemu yako ni kule, sio hapa. Mwambie pembeni yako, wewe vipi? Ndani yako nani yupo wewe? Ndani yako nani yupo? Muulize nani aliyepo ndani yako wewe. Yesu yupo ama hayupo? Ufalme upo ama haupo? Muulize ufalme upo ama haupo?
Ukiona mtu, angalia huko, angalia huko. Ukiona mtu tunafundisha haya maneno, unamuuliza ufalme upo ama haupo? Ujue huyu mtu hana ufalme
kabisa. Ukiona mtu hana ufalme kabisa huyo. Unaona, angalia sura ya mtu ambaye ana ufalme.
Oh yes.
Yaani hata anavyocheka, hata anavyocheka. Wewe hata kama ana shida, hiyo shida haijihusishi na furaha yake, haijihusishi na ufalme ulio ndani yake.
Lipa, lipa, lipa.
Mnakutana na mtu na kanisani mwenyewe ananuna. Sasa kama ukiona kanisani sasa huku mtaani inakuaje kwaje sasa? Ama unaingia tu kanisani lakini huna ufalme. Amen. Amen. Ufalme wa Mungu ni utawala wa Mungu, ni nguvu ya Mungu. Unaposikia Magufuli, ndio maana anakwambia kwamba katika serikali yangu mambo kama haya na haya si hayatakiwi. Nikikupata jibu anakutumbua. Ni utawala, ni ufalme ambao Mungu anatawala mwenyewe, ambao Yesu ndiye mtawala, yeye ndiye anasimamia kila kitu. Sasa unapompokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, kufumba na kufumbua, umeingizwa ndani ya ufalme. Moja kwa moja unafanyika kuwa raia. Moja kwa moja unapewa kitambulisho cha uraia, kitambulisho cha ukaazi, cha mwenyeji wa huo ufalme. Ndio maana nikaambia watu huo ufalme unamhusu mtu binafsi. Hatuingii wawili, hatuingii, tunaingia mtu wewe mwenyewe. Unaweza ukawa na mwangalie kwanza jirani yako, mwangalie jirani yako, mwangalie jirani yako. Unavyomuona akiwa pembeni yako, anaweza kuwa na Biblia unavyomuona,
lakini akawa nje ya ufalme. Oh yes.
Kabisa. Munaweza mkalala kitanda hicho, godoro hiyo, shuka hiyo. Yeye akawa ndani ya ufalme na mwingine akawa nje ya ufalme. Nakumbuka 2000 na ngapi, 2004 nilikuwa nasafiri kwenda sehemu fulani. Tulikuwa vijana karibuni 10. Tunachukua mabaskeli. Tulipokuwa tunaenda tukafika sehemu fulani, vinyumba vile vile vidogo vidogo vile. Tukatamani kulala pale, hatukaribishwa. Tukalala, ikabidi tulale nini kwenye uwanja. Tukalala, tukapiga mikeka pale, tukalala pale. Tulipolala pale usiku, ilipofika kama saa 5 saa 6 hivi, nikaona wale wa jamaa, sema wale wa jamaa, wakamshukia kijana mmoja, wakamkaba. Kaambia vipi? Sema narogwa.
Oh yes.
Sema kama hauko ndani ya ufalme utarogwa tu, utakabwa tu, utavamiwa tu.
Oh, deeper, deeper.
Wakimtafuta Elisha hawamuoni, wanakung'ata wewe unaenda mbele, huyu hapa, huyu hapa. Tukaamka. Baada ya kuamka, vipi narogwa? Basi ikabidi tuame kwenye huo uwanja, tukaenda kwenye uwanja mwingine, tukaweka milango pale, tukalala tena. Dakika kama 20. Wewe vipi? Narogwa tena.
Deeper, deeper, deeper.
Tukatoka tena pale, tukaenda sehemu nyingine kulala tena. Dakika kama tena 20. We vipi? Narogwa. Sikufiche, ilibidi tumuombee sehemu ili aingie ndani. Tukasema huenda ukuta utaepusha wale jamaa wasijipenyeze kwenye ukuta.
Amen.
Ule dada akamwekea nafasi, jamaa akalala kule. Njoo hata 20 ifule dakika 10 tu. Ilibidi tuanze safari saa 6 ya usiku. Sema rafiki yangu, ingia ndani ya ufalme wewe. Ukiwa nje ya ufalme utarogwa hata kanisani. Watu siku hizi wachawi wengi wamejaa wapi? Makanisani.
Go deeper. Reach apostle.
Majuzi ile nilikuwa na mtu mmoja naongea na Yoga, ananiambia mambo hayaendi. Nilipoangalia katika ulimwengu wa kiroho, Mungu akaniambia siku fulani alikuja kanisani, akarogwa kanisani. Wewe kuingia kanisani sio usalama wako wewe.
Amen. Deeper, deeper.
Kuingia kanisani sio usalama wako. Usalama wako wewe ni kuingia ndani ya ufalme. Ukiwa ndani ya ufalme, nakwambia unakuwa na usalama wa kutosha. Unakuja kwa Nabii Oliver, tunakuombea. Ufalme haupokelewi kwa kuombewa wewe. Fungua moyo wako. Ukifungua moyo anaingia ndani. Oh, utakuwa salama wewe.
Oh yes.
Utakuwa na amani.
Amen.
Mwambie mtu yako, vipi wewe ndani yako na nini wewe? Huko ndani. Yaani unajua mtu ambaye yuko nje ya ufalme, kuishi na mtu kama huyo utapata taabu. Narudia tena. Wewe ukiwa ndani ya ufalme na ukaishi na mtu ambaye yuko nje ya nini, utapata taabu sana. Aliye ndani ya ufalme, yeye hata kama maji inaingia kwenye mtumbwi na yeye yuko humo ndani, yeye usingizi kabisa. Ninyi mtapambana pale kuchota maji, Mwake mshike upande. Wewe sita. Mwana yeye. Mpaka mukisha nguvu inafika mwisho. Jamani, wewe vipi wewe? Amka. Tunaangamia. Yesu akaenda anamwambia Petro, vipi? Mbona hamuna imani nyinyi? Kuvunja ufalme wa giza, kuvunja utawala wa mizimu, kuvunja utawala wa majini, kuvunja utawala wa subiani makata, ule ufalme ndio ishu ya ufalme wa Mungu umekuja kuvunja hivyo vitu. Ndio maana mtu wa Mungu lazima ifikie kiwango ufalme ukiwa ndani yako, basi udhihirishe basi na wewe. Ufanyeje? Udhihirishe kwa watu wengine, udhihirishe. Na kama haudhihirike, utafute, wala usiwe usihofu wala usiwe hata na aibu. Useme tu Bwana Yesu, tunahitaji ufalme wako. Wewe mapepo leo, mapepo kesho. Udondoke leo, udondoke kesho. Mwezi jana ulidondoka, mwezi na ujana ukadondoka. Kweli una ufalme wewe? Tuojiane tu, kweli una ufalme? Subiana ndani, makata ndani. Majina mengine mimi sijui, najua tu haya mawili. Maha na Maimuna ndani. Leo machale chale, kesho tena chale kama mende. Nasema rafiki yangu, kuanzia leo siruhusu tena ufalme wa giza kutawala maisha yangu, kutawala hata biashara yangu, kutawala hata mahusiano yangu. Kuanzia leo kila ufalme wa giza uanguke. Achia maisha yangu, achia hatima yangu, achia biashara yangu, achia ndoa yangu kwa jina la Yesu. Yesu amekuja kwa lengo moja, kuvunja ufalme wa giza. Kama ukisoma kwenye kile kitabu cha Yohana wa kwanza 3 mstari wa 8, mambo mengi pale, lakini mstari kidogo unasema mwana wa Mungu alidhihirishwa ili kwamba mwana wa Adamu alijidhihirisha ili asivunje, ili asiharibu kazi za Ibilisi. Sasa kinachonifanya nilie sana leo, unakutana bado yule ambaye alitegemewa kwamba yeye anaweza kuutangaza huo ufalme ama kuudhihirisha huo ufalme, haudhihirishi. Badala yake anatawaliwa, anamilikiwa, anamilikiwa. Kitu gani kinamfanya huyu mtu amilikiwe? Dhambi. Sema dhambi. Dhambi. Hauwezi kuuzisha ufalme kama bado dhambi inatawala ndani. Sema dhambi mbaya sana, inampelekea mtu kutawaliwa na shetani. Yale ambayo kanisa ilikuwa inatarajiwa kuyadhihirisha leo hayatokei kwa sababu ya nini? Ya dhambi. Ninapozungumzia dhambi, wengine wanaona tu uzinzi, wengine roho mbaya, chuki, uongo, kuteta, utapeli.
Vitu kama mapepo itakosa kukaa ndani. Inapiga kituo kabisa. Tena kituo kabisa cha kutosha kabisa. Tena wanaitana, na wewe njoo, na wewe njoo, kaa ndani hapo. Huyu ni wetu. Kanisani anakuja. Anatoa. Anafanya kila kitu. Lakini yuko nje ya nini? Yuko nje ya nini? Oliver ama Apostle akamtoa Subiana ndani ya huyu. Haendi kule. Anaangalia hapo hapo, huyu hapa yuko wazi ndani, anaingia ndani. Wewe aanze kutoka hapa, aende kule mbali sana, analeta hapo hapo. Vipi hapo? Ndani. Sasa ulikuja kanisani, unatoka na mizigo ya watu wengine inaingia ndani yako. Mwezi pembeni yako, wewe vipi, una ufalme ndani ama una madude? Yesu anawaambia wanafunzi wake, katika kwenda kwenu toeni pepo. Yaani ndio njia ya kutangaza nini? Ufalme. Ndio njia pekee ambao watajua, oh, sijaja na dini hapa, sijaja na torati mimi, lakini nimekuja na ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu. Ufalme, ufalme. Ukiona mwenye pembeni yako anasinzia, ujue yeye ufalme huu hata ninavyohubiri hapa yanamkera. Ukiona pale pembeni yako ujue huyo ufalme wa Mungu ndani yake haupo kabisa. Wewe hivi wakianza kuongelea mambo ya nyumbani kwenu unasikiaje? Wewe haukuona pa yule jamaa aliposema anaanza kusema alitenda mambo makubwa wanadamu hawayaone baba. Sijamnyang'anya mama hivi. Nikasema hii ngoma hii ni ya kwetu hiyo.
Oh yes. Amen.
Nikanyang'anya mic kwa sababu ni vitu vya wapi? Sasa ukisikia vitu vya ufalme ambao ni utawala, ambao ni nguvu, lazima uchangamke wewe.
Oh yes. Amen.
Ukiona mtu ujue aha, kakosea huyu, kumbe tuko naye, kumbe sio hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Oh, sasa acha niingie kwa mambo mawili matatu. Upo ufalme ambao watu wengi unawagandamiza leo, ila natamani niongee na wewe, kama moyo wako utafunguka. Mwambie pembeni, kama moyo wako utafunguka, ni lazima utoke hapo leo, lazima utoke hapo. Tunazungumzia ufalme ni utawala. Sasa wakati ambapo wewe madeni inamuka, yaani perfume yako ni madeni, umetawaliwa na ufalme wa madeni. Ukipita, jamani, siwafichi, ni aibu, ni aibu mtu aliyeokoka. Narudia tena, hata kama watu hawezi kunielewa. 2019 nilikaa na bishop mmoja hivi, ni mzee tu, ni tajiri, ana pesa, lakini alikuwa pia anadaiwa. Tukaanza kuongea na yeye, akaniambia hivi, wewe Elisha unadaiwa shilingi ngapi? Nikamwambia mimi sina deni. Wewe mtoto, wewe unawezaje kuishi bila deni? Na mimi sina deni mzee, hata kama sina pesa kama ulionayo wewe, ile sifanyeje? Sidaiwi mimi, sina deni. Akaniambia mtu ambaye hadaiwi ni mwizi.
Marehemu, lakini akaniambia, wewe kama wewe udaiwi, wewe ni mwizi, unawezaje kuishi bila deni?
Oh yes.
Nikamwambia niko ndani ya ufalme.
Oh yes.
Nikiwa ndani ya ufalme, ukitaka na kukopesha wewe.
Oh yes. Amen.
Shangilia basi wewe.
Oh, lipa, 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 lipa.
Biblia inasema hivi kwamba Israeli mutakopa mataifa.
Amen.
Wao Israeli ndio watakopesha. Watakopesha watu wa nini?
Lipa.
Wala wao hawatakopa. Wao ndio
Go deeper.
acha hiyo neema uipokee leo na wewe.
Lipa, lipa, lipa.
Hiyo neema na wewe uipokee leo. Hiyo neema uipokee.
Napokea.
Kama yalikuwepo madeni, acha mbingu, acha huo ufalme uanze kulipa, uanze kuiondoa na kufanya wewe kuwa miongoni mwa mabosi.
Oh yes. Amen.
Sema rafiki yangu, mwezi ujao utanikopa. Ukipokea ufalme leo utanikopa, na kama sijapokea ufalme leo takukopa wewe.
Amen.
Wewe rudia, rudia, usiende mbio mbio. Mwambie rafiki yangu, mwezi ujao utanikopa,
Utanikopa.
na kama sitafungua moyo leo ili kupokea ufalme leo, basi nitakukopa wewe.
Sitafungua moyo leo ili kupokea ufalme leo, basi nitakukopa wewe. Oh, lipa, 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 lipa.
Pokea pesa wewe, pokea hiyo neema, hiyo neema ya juu yako.
I see. Amen. Lipa, Apostle.
Ni aibu mtu anakuja kuombewa ili alipe madeni. Ukiwa una deni, wewe ni mtumwa wa yule aliyekukopesha. Unanielewa? Ukiwa na deni, wewe ni nani? Unamtumikia. Pili, anayekopa anasema hivi, wewe Mungu hauniwajibikii ipasavyo, acha nijiwajibikie mwenyewe. Kwa lugha inayoeleweka, anayekopa Mungu sio baba yake, hata kama ni mazito, ila lazima niongee tu.
Kweli.
Anayekopa Mungu sio nani? Wewe hivi, mtoto wa Rais Magufuli anaweza kwenda kukopa vishilingi mengi? Mwambie pembeni yako, mwangalie apostle. Hata kama ni mazito, ila hilo nakwambia wewe niangalie tu. Unaponiangalia huko na ukanichukia, haya maneno hautalipa.
Amen. Amen.
Ukanipenda, utailipa. Mungu wako atakulipia hayo.
Oh yes.
Mungu wako atakulipia na ukuingiza kwenye ubosi, utakuwa tajiri.
Amen. Lipa, lipa.
Tena cha maajabu, mtu anaenda kukopa kwenye vibenki vile vya watoto wale. Hautaki mali yao, lakini unataka hela yao. Sema rafiki yangu, nilikuwa sijui. Wewe maisha unaweza mkabidhi nani? Yesu. Mkabidhi wewe.
Amen.
Unapomkabidhi unaona aenda, acha nikakopa. Unaambia wewe Yesu huwezi wewe. Unaambia Yesu huwezi wewe.
Neno nzito hiyo, ila kwa neema ya Mungu leo nimepona na na uhakika, kwa sababu moyo wangu umefunguka, madeni yangu yote Yesu atalipa, na baada ya kulipa atanifanya kuwa boss.
Madeni yangu Yesu atanifanya kuwa
Nitakopesha mataifa, nitakopesha taifa mimi.
pesa taifa mimi.
Wewe acha nikwambie ukweli, inafikia leo kama hatujui walokole wengi wanabaki kuomba mbingu mbingu mbingu. Wewe tayari ufalme unao. Weka, panga miradi yako, buni miradi yako wewe, ikuingizie kipato, ifikie kiwango serikali inakuja kukukopa wewe hela.
Amen.
Hivi acha niwaambie, serikali ikija kukopa kanisa, si kanisa itakuwa na uwezo juu ya serikali? Na mimi unakuja kukopa, lakini masharti, achia watu huru wa kuabudu. Hatutaki hiki na hiki na hiki. Vile vinyumba vya Freemason, hizi zile kampuni za bia za nini na nini ambazo zinaharibu nini maadili zifungwe. Sasa utofauti huo, serikali yenyewe haioni umuhimu wa kanisa kuwepo. Serikali inaelekea kule ambako wanaona nini mshiko wewe. Sema kuanzia leo natambua mbingu unayo wewe, mbingu unayo.
Kuanzia leo natambua
Ikija asubuhi, kama ingekuja asubuhi ningeenda. Hata ikija hapa nitaenda, ikija jioni nitaenda, ikija usiku nitaenda. Kinachosalia hapa hivi ni lazima nione mataifa wakija kuniko. Na wewe sema lazima mataifa waje wanikope.
lazima mataifa walikope. Dipa dipa papa. Olipa dipa. Preach apostle.
Sasa wewe unabaki tu pale kila siku utumwa. Unapata jamani, hata kanisani kwenyewe kwenye ibada kwenyewe, jamani, mrejesho wenyewe, jamani, mrejesho na mrejesho wenyewe ni kukopa. Sema hiyo roho ishinde kabisa, ishinde kabisa, ishinde kabisa. Yaani hiyo maisha ni mtu mwenye nje ya ufalme kabisa. Rafiki yangu, tusidanganyane, tusidanganyane. Sikufichi. Mwingine sababu ya madeni anaongea hata uongo,
Kweli kweli, Apostle, kweli
unadanganya. Mwingine na simu alazima,
kweli.
kisha ukija kanisani tunaenda na mbinguni. Mbingu gani? Ufalme gani? Haya ni maisha ya mtu mwenye kuwa wapi? Nje ya ufalme. Ndio mtu ambaye anaishi kwa kupambana mwenyewe, yaani anaishi kwa nguvu yake yeye, anajitahidi yeye mwenyewe, anapambana yeye mwenyewe, yeye mwenyewe, yaani yuko tayari kupambana yeye mwenyewe. Lakini ukiwa ndani ya ufalme na kitoto cha ndege, kwamba wakati wowote baba yangu ataleta nitakula, wakati wowote baba yangu ataleta nitakula. Sasa watu wanafikia hawamwamini baba yao, wanamwona baba yao anachelewa, anamwona baba hafai. Sasa kwa wewe kumwona baba hafai, unampata baba bandia ambaye ana masharti, atakwambia hama nyumba. Unajua na namna kukwambia uhame nyumba, nikupangie kinyumba huko.
Chochoroni. Akamwambia hama nyumba. Ni taratibu taratibu, unahama taratibu, unaanza kuanza uongo, uongo. Ukisha kuanza kudanganya basi wewe unazama, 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 unazama mpaka kwenye dimbwi la giza, kwenye kinyesi. Mbona nyumbani hatuko hivi? Yupo ndugu mmoja hapa ambaye niliwahi kumpokea, akapokea ufalme kwa muda wa miezi mitatu. Akaenjoy, akaenjoy, akaenjoy miezi mitatu. Baada ya hapo akaja akaupoteza huo ufalme. Alikuja siku moja analia, baba, iko wapi amani niliyokuwa nayo ile miezi mitatu? Nilikuwa sina pesa, nilikuwa sina kazi, lakini nilikuwa na amani ya kutisha. Mbona hiyo amani sioni tena? Mwambie rafiki yangu, mpango wa shetani ni kukupoteza. Haya madeni haya, achana nayo haya, achana nayo, acha kabisa. Sababu ulipoenda kukopa, yeye alikwambia ukope. Baba nisaidie nilipe madeni, nabii niombee nilipe. Ulipoanza kukopa ulikuja kwa nabii. Kama nabii hajaongea chochote kile, ama alikwambia italipiwa mwezi mmoja, wa pili, wa tatu, na kanisa wanafanyaje? Wanakimbia. Nabii wa uongo. Ulipoanza kwenda kukopa hayo, ulimwambia nabii? Maneno mazito eh? Maneno mazito eh? Utanichukia eh? Utanichukia eh? Ukinichukia hata kwa siri hautalipa hiyo deni. Ukinichukia hata kwa siri hautalipa, lakini ukinipenda naachilia neema ya kulipa ya madeni.
Amen.
Naachilia hiyo neema. Ninyi ndio mjue ufunuo ukitamkwa, ujue neema ya kukutoa ipo. Neema ya kukutoa ipo. Sasa ukienda kung'ang'ania na dini yako ya madeni, na baada ya leo ukikopa, nakwambia hutapata cha kulipa. Nakwambia tu ukweli, kuanzia leo wewe mtoto wa Apostle Elisha, mwiko kukopa.
Lipa lipa.
Ukienda kukopa, nakwambia ukweli, hautapata cha kulipa, kwa sababu Mungu wangu hajashindwa kukupa wewe pesa. Mungu wangu hajashindwa kukupa wewe kazi.
Oh yes.
Mungu wangu hajashindwa kukuheshimisha wewe. Kama anatoa vitu ambavyo pesa haiwezi kutoa, ndio pesa sasa. Yaani mtu anaona maono ya imejaa tu, anakopa huku inaenda huku, anakopa ya huyu ndio inarudi huku, ya huyu inarudi huku. Nyumbani ni saa 6 ya usiku ndio anafika. Sema mwiko. Wewe kama ni raia wa ufalme, tulia. Mama, tulia wewe. Tulia wewe. Mwambie tulia. Neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako leo. Neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako. Itoe hiyo aibu ya madeni. Ufalme tuliopokea ni ufalme unaojitegemea. Una kila kitu. Hata wakati ambapo uhitaji ulijitokeza, Yesu hakupiga kelele. Hajaenda kule na kule. Anaambia kuna nini hapa nyinyi? Mikate miwili. Baba nakushukuru.
Hata kama una shilingi 1,000, inua juu. Mungu nakushukuru kwa kuwa kama ulivyozidisha mikate, nina uhakika kwamba hata na hii nilionayo itaongezeka.
Amen.
Utastuka from nowhere, simu imeingia.
Amen.
Sikuficha, nishakawahi kuona mara nyingi kwenye maisha yangu siku zilizopita huko nyuma, nikihitaji kukopa mpaka mawazo nafika hapa, nifanyeje?
Oh yes.
Niingie ama nisiingie? Nifanyeje? Nijaribu nisijaribu? Naambia nikae kwanza kidogo. Utastuka hii zile zile dakika ambazo nilikuwa natarajia kwenda kuchukua, simu inaingia,
Amen.
mzigo unaletwa.
Amen.
Ninapopokea mzigo nasikia kawimbo, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe.
Amen. Oh yes. Oh yes.
Yesu ni baba yangu asiyeshindwa kamwe, ngome imara asiyeshindwa. Nina baba,